Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV. Hii ni ripoti ya ASAM Online TV. Leo nipo katika eneo la Mlandege. Nimekuja kuongea na vijana ambao wanajishughulisha na ufuaji wa vyuma na kusikiliza maendeleo yao wanaoendelea nayo. Mimi jina langu ni Madina Omar na nyuma ya kamera ni Jabiri Ridhiwani.
Serikali ya awamu ya 8 kwa kweli nimeshauri muda mrefu, sina hakika kama ule ushauri ulichukuliwa au haukuchukuliwa, lakini nakumbuka ushauri wa mwanzo niliutoa wakati wa kampeni. Akifanya kampeni mheshimiwa alitufikia mpaka hapa, na miongoni mwa waliotamka maneno mbalimbali yenye mwangaza, mimi ni mmoja wao kwa niaba ya wenzangu. Lakini pia kuna suala tulilizungumza la maendeleo ya mji, nikasema na leo narejea tena kusema hili ni jiji la Zanzibar. Sasa kwa vile ni jiji la Zanzibar, kwa vyovyote hatuwezi tena kuishi katika mazingira kama haya, na hili ninalozungumza inawezekana au pana uwezekano mkubwa wenzangu wakanilaumu kwa sababu nazungumzia uhalisia, na uhalisia una maana wanaopewa kifikra. Hapa pahala tulimweleza mheshimiwa, na leo nasema tena, hadhi ya jiji hapa hairuhusu, hadhi ya jiji sisi kubakia hapa hairuhusu, kwa kuwa tupatiwe eneo jingine lenye maslahi na sisi tukaishi. Narejea tena hii, wenzangu wataniona mimi mbaya, mnaelewa vizuri, lakini mazingira na maendeleo ya mji hili halina tena maslahi ya sisi kubakia hapa. Na kawaida ya maendeleo lazima ilete athari kwa baadhi ya watu, lakini pia italeta faida kwa upana zaidi wa kitaifa. Sasa pako pahala tumepaona, lakini pahala hapo tumepaona na tunataka tupapendekeze kwa Mheshimiwa Rais, ili hatuwezi kumwambia mtu yoyote. Tunataka kupata utaratibu wa kumfikia Mheshimiwa Rais. Kama anatuona na kutusikia, basi ni vizuri akatuma watu wake kuja kutuchukua miongoni mwetu kwa niaba tukaongea naye uso kwa uso. Lakini pamoja na hayo, na sisi wenyewe tunataka kufanya jitihada ya makusudi, tuonane naye, tuzungumze naye, tumpe mwangaza wapi sisi tumepaona. Maendeleo ya hapa, kila anaposhiriki hapa kazini anapata riziki yake ya kula na wanawe, kusomesha wanawe, na mambo mengine mengine muhimu tunapata, alhamdulillah. Lakini nikizungumzia mazingira ya jiji la Zanzibar hayaruhusu kubakia katika hali hii, itakuwa ile hadhi ya jiji tunaiondoa. Nimenielewa hapo? Naomba kila mmoja anaelewe hivyo.
Changamoto zilizokuwepo ni nyingi tu, kwa sababu changamoto kwanza vifaa, yani uendeshaji huu wa kazi, changamoto zake ni kwamba hatuna nyenzo, hatuna ufadhili, yani tuko katika kujitegemea sisi kwa sisi, na kazi hizi bila ya kuziendesha kwa njia ya ufadhili huwezi kufanikiwa, kwa sababu itakuwa ni sawa na kusema kwamba unakuja hapa kutafuta, wanaita chungu chejio Kiswahili. Unakuja hapa upate shilingi zako 2000, 3, 10, uendelee ukafanye mahitaji yako, lakini maendeleo hawezi kupatikana kwa sababu pesa inayopatikana ni ndogo kulingana kwamba mtaji hatuna. Wajua tatizo kubwa linalowasumbua vijana, hii kazi yetu ni ngumu, na ugumu wake ndio maana vijana wanashindwa kuja kusogea hapa ili kupate kujiajiri, kwa sababu wanajua hizi kazi ni kazi za kutumia nguvu, na vijana sasa hivi hawako katika hesabu ya nguvu, wana mahesabu ya utumia akili ili upate kuendelea, lakini kwa kutumia nguvu inakuwa ngumu. Kijana huwezi kumshawishi akaja hapa, lakini kwa sababu kama ingekuwa serikali ingetuangalia ikatupa nyenzo za kileo, vijana wote wangekuja hapa wakajiajiri, kwa sababu huwezi kumtoa kijana huko aje afanye kazi hiyo, wakati pengine unatumia zana wenyewe, unatumia mikono, halafu Yaani hiyo mikono yenyewe huna uangalifu kwamba huna vifaa vya kujikinga katika shughuli yote itakayotokea au ajali yote itakayotokea ukaweza kujikinga. Sasa sisi tuliobakia, sisi wazee tuliokuwepo hapa, ni kwamba tunajua kwamba kwa sababu hii kazi kutoka hapo asubuhi tunayo, ndio maana tunakwenda nayo. Lakini kijana ambaye kwa unakuja hapa mkono wake akashikamata kalamu alafu kamletisha majumaa akamata, si rahisi.
Serikali ya awamu ya 8 na nini, hii sekta yetu ile tulikuwa tunaombi watutafutie eneo ambalo lilokuwa linastahili, kwa sababu ile eneo linatutosha, lakini kutokana na ufanyaji wa kazi bado hatujapata ile elekezi nzuri. Kama watatutengenezea, watatujengea au watatutafutia vifaa ili tuendeleze, itakuwa suala zuri kweli kwa upande wetu. Halafu na jambo jingine lilotumaliza sisi ni material, inakuwa kwetu sisi, sababu material yetu tunanunua maeneo humu kwenye vyuma chakavu, hatununui madukani, kwa sababu tukienda kununua dukani inakuwa hasara, alafu na wanunuzi wenyewe ndo wamezoea, ndo kawaida. Na sasa hivi utandawazi umeingia, mavitu kibao yanatoka China, yanatoka wapi? Sasa vitu vyetu sasa vinaonekana local, kwa maana tutakosa soko zaidi, lakini vitu quality. Na vijana na washauri kama wana muda waje, tutawapokea. Ambaye anataka kutaka ujuzi huu atapokewa bure hapa, hatulipii wala ni yeye mwenyewe tu akitaka time yote, sisi tuko free.
Na mtazamaji, nadhani tumejionea maendeleo ambayo yanaendelea kwa wafua vyuma hawa na changamoto ambazo wamezisema kuhusiana na biashara yao. Jina langu ni Madina Omar na nyuma kamera ni Jabir Rizwani. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike kwenye channel yetu ya ASAM Online TV ili uwe wa mwanzo kupata video zetu. Bila kusahau wadhamini wa kipindi hichi ni Asam Electric Company Limited.